Ni Jumatatu nyingine tena, hii ni Duniani Leo. Karibu, jina langu ni Mary Mgawe. Leo tutakuwa na habari za kitaifa, kimataifa na baadaye kidogo tutaungana na mwenzangu Idi Ligongo kwa habari za michezo. Chama cha mawakili nchini Kenya chasitisha kampeni za kususia huduma zao na bunge la Marekani kuanza mjadala wa sheria ya uhamiaji wiki hii. Na tunaanzia Kenya ambapo chama cha mawakili nchini humo kimesitisha kampeni ya kususia huduma zao kwenye idara ya mahakama iliyokuwa imepangwa kuanza leo hii kulalamikia kile wanachodai ni ukiukwaji wa maagizo ya mahakama na serikali. Mawakili kupitia chama chao wameshutumu serikali ya Kenya kwa kupuuzia agizo la mahakama licha ya idara hiyo kuwa huru. Haya yanajiri baada ya maafisa wakuu wa serikali ya Kenya kukataa kufika mahakamani. Mawakili watafanya maandamano Alhamisi kushinikiza serikali kutii agizo la mahakama. Hubbah Abdi yuko tayari kutuarifu kutoka Nairobi.
Mawakili kupitia chama cha wanasheria nchini Kenya LSK wametangaza kuandaa mgomo kuanzia Alhamisi 15 kulalamikia hatua ya serikali kukiuka maagizo ya mahakama. Aidha, wamelaumu serikali kwa kukiuka haki za waliozuiliwa mahakamani na vilevile kutumia polisi kuwahangaisha bila sababu.
Serikali isipotii amri ya koti inaonyesha Wakenya example sio mzuri. Kwa hivyo tumeamua kama chama cha mawakili ku hold campaign yenye tunaita Yellow Ribbon Campaign, ndio tuweze kuhakikisha ama kusukuma serikali iweze kutii amri za koti.
Chini ya muda wa wiki moja uliopita, serikali kuu imekuwa ikipuuza maagizo muhimu ya idara ya mahakama, swala ambalo limekuwa likikashifiwa na mashirika mbalimbali pamoja na raia, wakitaja hatua ya serikali kama kuhujumu vipengee vya katiba nchini.
Tumeshangaa sana kuona kwamba serikali ifuatilie mambo ya mahakama, na rais alikuwa mwenyewe alikuwa amesema, alikuwa ameambia opposition wafuate vile mahakama imesema. Baada ya hayo tumeona mahakama inatoa hoda, Chief Justice aongei, akiongea anaongea na uoga. So hiyo ndio imetufadhaisha sana sisi kama Wakenya.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa chama cha mawakili nchini Kenya LSK Mercy Wambua, mawakili kote nchini watashiriki maandamano ya amani wakiwa wamevalia nguo zao rasmi na kufunga kanda za manjano kuashiria wanagoma katika miji mbalimbali nchini Kenya.
Kila wakili atakuwa anavalia hii ribbon hadi wakati tutaona kwamba serikali inatii sheria za Kenya na pia inatii amri za koti.
Hata hivyo, maandamano hayo yaliyopangwa kufanyika leo yalifutiliwa mbali kwa madai kuwa hawajafanya mazungumzo ya kutosha baina yao.
Tulionelea hiyo haikukuwa muda wa kutosha kuweza kupeana notice pia kwa mahakama na wananchi wengine wote wenye wangekuwa na makesi kotini na mawakili, so tukaonelea ni vizuri tuweze kupata nafasi.
Sasa chama cha wanasheria nchini inasema itawashtaki wale wote waliohusika katika kukiuka agizo la mahakama ili wakabiliwe na mkondo wa sheria. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Na hapa Marekani, bunge lilipitisha mswada wa matumizi ya serikali na bajeti ya miaka miwili ambayo imetiwa saini na Rais Donald Trump na kusitisha hatua ya kufunga shughuli za serikali. Kwa wakati huu, suala muhimu ni hatima ya vijana walioingia Marekani kinyume cha sheria wakiwa watoto wadogo. Rais Donald Trump anataka ukuta ujengwe na wabunge wengine wanadai kuwapo mageuzi kamili ya uhamiaji. Hatima itafikiwa baada ya baraza la Seneti kufanya majadiliano wiki hii juu ya sheria ya uhamiaji. Kenneth Bwire anatuarifu zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Kundi la vijana walioingia nchini Marekani kinyume cha sheria wakiwa watoto wadogo maarufu kama Dreamers, waliotarajia makubaliano ya kupitisha bajeti ya serikali kungeweza kumaliza miezi kadhaa ya sintofahamu kuhusu hatima yao, hivi sasa wana masikitiko makubwa.
We're calling them out on that. That's why all of us are here. That's why hundreds of us are here calling people out, because we know that we can't step back.
Tunawasema kwa hilo na ndio maana mamia kati yetu wanawasema, kwa sababu tunajua hatuwezi kurudi nyuma.
It's not an option for any of us.
Hilo halina namna yoyote kwetu sisi sote.
Kiasi cha 700,000 kati yao ambao tayari wana ukazi halali wanaweza kupoteza hadhi hiyo ya kuwalinda mwezi Machi.
Wademokrati walisukuma suala la Dreamers lipatiwe suluhisho katika makubaliano ya bajeti, lakini pande zote mbili zilifanya mashauriano kwa matumizi ya miaka miwili.
It's a good deal for the American people.
Ni makubaliano mazuri na ishara kubwa kwamba tunaweza kuondoa mkwamo ambao ungegubika suala hili na tufanye kazi pamoja kwa faida ya nchi hii.
And it's
Na wakati wa Demokrati hawakuweza kurekebisha suala la Dreamers, mswada unafungua njia kwa siku zijazo.
Now, I'm confident that no senator
Nina imani hakuna seneta wa upande wowote ule anayeamini huu ni mswada bora, lakini pia ninaamini kwamba hii ni nafasi yetu ya pekee nzuri ya kuanza kulijenga upya jeshi letu na kupata mafanikio katika maswala yanayowaathiri raia wa Marekani moja kwa moja.
Uhamiaji litakuwa jambo lifuatalo kama McConnell alivyoahidi wa Demokrat. Mjadala utakuwa kati ya mpango uliopendekezwa na Rais Trump ambao utajumuisha usalama wa mipaka, njia ya kuwapatia uraia Dreamers na kufuta mpango wa visa na bahati nasibu na mipango ya kuwaunganisha ndugu. Lakini mswada wowote ambao unapitishwa na baraza la Senate lazima uanze upya kwenye baraza la wawakilishi, ambapo kiongozi wa walio wachache Nancy Pelosi alizungumza kwa saa 8 bila kusimama, akitarajia kupata ahadi kutoka kwa Spika Ryan kuwasilisha mswada kwa kupigiwa kura.
I know that there is a real commitment to
Nafahamu kuna nia ya kweli ya dhati kusuluhisha changamoto ya DACA katika vyama vyote vya siasa. Hiyo ni nia ya dhati ambayo inashirikiana na mtu yeyote mwenye mashaka kuwa azma yangu ya kusuluhisha hili tatizo la DACA na mageuzi katika uhamiaji. Tutapata ufumbuzi bungeni na rais atatia saini.
Pelosi akisema kwamba ahadi hiyo bado haitoshi.
It was a simple question to the speaker.
Ilikuwa ni swali rahisi kabisa kwa spika. Kwa nini tupige kura katika baraza la wawakilishi? Nadhani utashi wa kupiga kura umeongezeka hivi sasa.
Makubaliano ya bajeti ni suluhisho la muda kabla ya malumbano kuanza wiki hii. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington. Wachunguzi wa Russia wanaendelea kufanya upekuzi katika maeneo yaliyofunikwa na theluji karibu na mji wa Moscow ili kujua chanzo cha ajali ya ndege aina ya AN-148. Jumapili, ndege ya Russia iliyokuwa imebeba abiria 71 na wafanyakazi ilianguka baada ya kupoteza mawasiliano ilipokuwa ikiondoka uwanja wa ndege mjini Moscow. Kiongozi wa chama tawala nchini Afrika Kusini cha ANC Cyril Ramaphosa amethibitisha kuwa chama kitafanya uamuzi wa mwisho juu ya hatima ya Rais Jacob Zuma. Akizungumza katika mkutano wa hadhara mjini Cape Town, Ramaphosa amesema Rais Zuma anatakiwa kujiuzulu. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amefanya mazungumzo ya kina na mfalme wa Oman Qaboos bin Al Said na kuweka mikataba kadhaa ya ushirikiano katika ulinzi, afya na utalii. Na shirika la habari Reuters limechapisha ripoti inayoeleza kwa kina jinsi mauaji ya wanaume 10 wa Rohingya mjini Myanmar mnamo mwezi Septemba mwaka jana ilivyotekelezwa.
Naam, basi na baada ya taarifa hizo za dunia tuelekee nchini Tanzania ambapo tamasha la muziki la kimataifa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati linalojulikana kama Sauti za Busara kwa mwaka wa 2018 limekamilika visiwani Zanzibar, ambapo takriban wanamuziki 450 wameshiriki onyesho hilo la kila mwaka ambapo huvutia watalii kufika Zanzibar kushuhudia muziki kutoka mataifa mbalimbali. Licha ya kufana kwa tamasha hilo la 15, kuna wasiwasi huenda waandaaji wakashindwa kuendelea kutokana na kukosa fedha. Tuungane sasa na mwandishi wetu Idi Uwesu aliyehudhuria tamasha hilo.
Ilikuwa ni burudani ya aina yake. Kwa siku nne, sauti ya muziki wa vikundi kutoka nchi takriban 20 duniani kote zilikuwa zikirindima katika viunga hivi vya mji mkongwe hapa Zanzibar na kukonga nyoyo za kila mmoja aliyefika hapa.
Great, crazy.
Wawaalike wale wasanii wa Kizanzibari wa kiasilia na vijana wa kisasa. Hapa tunaona jioni hapa Forodhani wamejenga jukwaa la watu wana yani kutoka nchi za nje. Sijaona hata kikundi kimoja kutoka Zanzibar kuja kuonesha usanii wao.
Kwa Afrika Mashariki ndio kubwa zaidi. Kwa hiyo ningeomba serikali ya Tanzania waweze kupatia kipaumbele kwa hili tamasha, waweze kufanya marketing, kwa sababu kama leo nimekuwa nikistream live, lakini watu wengi kutoka kule Kenya na Uganda na East Africa nzima wamekuwa wakiniandikia kwenye post zangu, wananiuliza uko wapi Sasha? Nawaambia Sauti za Busara ambayo inafanyika February kila mwaka.
Waandaaji wa tamasha hili wanasema lengo kuu ni kuufikisha muziki wa Afrika Mashariki barani Afrika na duniani kwa ujumla. Haya yakienda sambamba na kuwakutanisha na wasanii kutoka maeneo mengine ili kujifunza na kubadilishana ujuzi utakaokuza sanaa ya muziki.
Tamasha hili tunalifanya, lakini tunaalika watu mbalimbali ili mradi wao watakapokuwa wameona kipaji cha kwenda kuipeleka huko katika majukwaa mengine ya kimataifa. Na tunashukuru kwamba kuna baadhi ya wasanii washawahi kufanya na wakapata bahati hiyo ya kwenda kushiriki kwenye matamasha mbalimbali duniani.
Hata hivyo, jitihada hizi zinaweza kufifia kabisa katika kipindi kifupi kijacho, kwani uhaba wa fedha imekuwa ni changamoto kubwa inayotishia uhai wa tamasha hili la tatu kwa ukubwa barani Afrika.
Sasa kama hali ikienda hivi miaka miwili mitatu mbele, na hawa vile vile wakaja wakabadilisha mwelekeo, kutakuwa hakuna jinsi kuvunja tu kusema tamasha bana tusimame, aidha miaka miwili mmoja, vyovyote itakavyokuwa, kulingana na ule upatikanaji wa pesa, jibu litapatikana kipindi hicho.
Ni tamasha la 15 la Sauti za Busara, jukwaa maalum la kutangaza mziki wa Afrika Mashariki katika bara la Afrika pamoja na dunia kwa ujumla. Lakini tamasha hili huenda lisifanyike katika miaka miwili ama mitatu ijayo endapo serikali na wadau hawatajitokeza na kuongeza nguvu kwa waandaaji. Kutoka hapa visiwani Zanzibar, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, na baada ya taarifa hiyo ya tamasha la muziki la kimataifa, sasa tunakamilisha matangazo yetu. Tuungane na Idi Ligongo kwa habari za michezo.
Mary, nimefurahi kuona Sauti za Busara pale, nikatamani na mimi nipige sebene hapa ndani. Lakini hii leo tunaanza moja kwa moja Pyeongchang, Olimpiki ya majira ya baridi ambayo imegubikwa na jicho la kisiasa hasa mara baada ya Korea Kaskazini kutia mguu. Ni kwamba muda huu Ujerumani ndiyo inayoongoza kwa idadi ya medali ikiwa nazo 5, Uholanzi 5, Marekani 4, Afrika mpaka sasa bado watupu. Hayo yakiendelea, uwepo wa Korea Kaskazini kwenye michezo hiyo umeendelea kumulikwa na kurunzi la kisiasa, ambapo leo hii rais wa kamati ya kimataifa ya Olimpiki IOC Thomas Bach anapanga kwenda kutembelea Korea Kaskazini, taifa ambalo limekuwa likijitenga na ulimwengu, ambalo sasa linatumia michezo ya Pyeongchang kama jukwaa la kupatana na ndugu zao kisiasa wa Korea Kusini. Katika soka hapa Marekani, Carlos Cordeiro ndiye aliyebebeshwa mzigo wa kuhakikisha kwamba Marekani inarejea katika jukwaa kubwa kabisa la soka baada ya kushindwa kufuzu kombe la dunia la mwaka huu. Cordeiro alichaguliwa Jumamosi kuwa rais wa chama cha soka cha Marekani toka mwaka wa 2016. Mfanyabiashara huyu alikuwa ni makamu wa rais wa chama cha soka cha Marekani ambaye sasa anatazamiwa kubeba mzigo wa kurejesha soka la Marekani katika hadhi yake, ambapo kwa kuanzia itabidi azibe pengo la kocha wa timu ya taifa ya Marekani Bruce Arena aliyejiuzulu mara baada ya Marekani kuchemsha kwenda Russia mwezi Juni mwaka huu. Wiki hii ni muhimu sana lakini kwa wapenda soka, klabu bingwa barani Ulaya inarejea rasmi kesho katika hatua ya 16. Hapo kesho ni Juventus ya Italia wakikipiga na Tottenham ya Uingereza, huku FC Basel ya Uswisi ikikutana na timu iliyo vizuri hivi sasa katika ligi ya Uingereza, Manchester City. Lakini mechi ambayo ulimwengu wengi sana wanaisubiri kuiona kwa hamu itapigwa Jumatano kati ya Paris Saint-Germain ya Ufaransa na Real Madrid ya Uhispania. Hapo hata mgonjwa ambaye kwa mahututi atataka kuiangalia mechi hii. Lakini kwa hayo ndiyo yanayoendelea katika klabu bingwa barani Ulaya. Hapo kesho tuone nani ataondoka akiwa anacheka. Mary Mgawe, ni hayo basi, nirejee kwako.
Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa hizo za michezo. Mimi hapa naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena kesho kwa niaba ya wenzangu wote kutoka Washington DC.